Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, pongezi kwa Waislamu wote wale ambao katika kumi hili la ashru min Dhilhijja wakawa wao wamechukua nafasi kubwa ya kuweza kuyafanya mambo mazuri yote yale ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo Mwenyezi Mungu amesisitiza tuyafanye, hususan katika kumi hili ambalo tuko ndani yake, kumi la al-ashru min Dhilhijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyelitukuza kumi kama hili pale alipoliapia kumi hili katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema walfajri wa layalin ashri. Mwenyezi Mungu asema na apa kwa alfajiri, wa layalin ashri, na kwa masiku kumi. Wanachuoni wengi min ahli ilmi wanasema ya kwamba kumi hili ambalo limeapiwa hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hili kumi ambalo tuko ndani yake, kumi la ashru Dhilhijja. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi katika kumi hili tuwe ni wenye kufanya mambo mazuri yote yale yenye kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi sahihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo mtu kufanya amali mzuri ndani ya masiku kama hayo ahabbu ila Allahi, yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko mtu kufanya amali mzuri katika masiku haya ambayo tuko ndani yake. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, walal jihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku nyinginezo pia yashindwa na mtu kufanya amali mzuri katika kumi hili ambalo tuko ndani yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, walal jihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo si katika kumi hili ambalo tuko ndani yake, hushindwa na amali mzuri ambazo zimefanywa na Muislamu katika kumi hili ambalo tuko ndani yake. Illa rajulun, isipokuwa yule mtu ambaye kharaja, alitoka nyumbani kwake, mjini kwake, binafsihi, alitoka na nafsi yake, wa malihi, na mali yake, kwenda kupigana jihadi, falam yarji min dhalika bishai'in, kisha akawa hakurudi na kitu chochote, hakurudi yeye mwenyewe, akauliwa, bimaana akauliwa kwenye uwanja wa jihadi, wala mali yake akawa hakuweza kurudi nayo. Kwa hivyo mtu huyu daraja yake itakuwa ni kubwa, hata kama jihadi ile amepigana katika masiku au katika siku ambazo sio hizi siku ambazo tuko ndani yake, siku za ashru min Dhulhijja. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, hadithi hii yamaanisha kwamba masiku haya ambayo tuko ndani yake ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kama bonus. Ukiwa mwenye kuzitumia, basi bila shaka utakuwa mwenye kufaidika hapa duniani na kesho akhira. Na katika hadithi nyingine Mtume akatwambia, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, kithirisheni katika kumi hili ambalo tuko ndani yake, min at-tahlil, kuleta tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wat-takbir, na kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wat-tahmid, na kuleta tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Yani tuwe wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetakiwa sisi tumtaje Mwenyezi Mungu kila saa, kila dakika, kila siku, lakini katika masiku haya tumetakiwa tumtaje Mwenyezi Mungu zaidi. Tumetakiwa sisi al-a'malu salihat kuzifanya kila siku, kila saa, kila dakika, lakini katika kumi hili ambalo tuko ndani yake tumetakiwa tuwe ni wenye kuyafanya mambo mazuri zaidi. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.